Wetu, hatuna haja ya kuogopa, zidi kuwa tu imara.
Yesu akiwa upande wangu mimi, nimwogope na nani? Kwenye viti vya enzi ni vyote umeinuliwa. Yesu akiwa upande wangu mimi, nimwogope na nani? Kwenye viti vya enzi ni vyote, yeye yuko juu sana. Umeinuliwa, umeinuliwa, komando wa komando, umeinuliwa, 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 Bwana wa majeshi, umeinuliwa. Yeye ni Bwana wa mabwana, tena mfalme wa wafalme, na mimi mtoto wake, sina haja ya kuogopa, maana yuko nami daima, kweli ananiimarisha. Umeinuliwa, umeinuliwa, komando wa komando, umeinuliwa, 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 Bwana wa majeshi, umeinuliwa. Ninajua haki zangu ziko kwa neno la Mungu. Amenena mwenyewe, mimi ni mboni ya jicho lake, agusaye mimi amegusa jicho lake. Upande zote yeye kuta wa moto, na ndani yake ni utukufu, wala silaha iliyoundwa na maadui haitanidhuru. Umeinuliwa, umeinuliwa, komando wa komando, umeinuliwa, umeinuliwa, Bwana wa majeshi, umeinuliwa. Jesus power, mighty power, Jesus power is upon me. I praise him, I praise him, I praise him, and I lift him higher. Umeinuliwa, umeinuliwa, komando wa komando, umeinuliwa.
Na hasa wachungaji, acha wachungaji wa kanisa, unapata sasa hiyo ndio shetani anaingia kwa akili. Umekuwa seminary for 12 good years, umekuwa seminary for 8 good years, umekuwa kwa maombi kwa maisha yako yote. Kwa nini uendelee kuomba? Kwa nini uendelee kuomba? Na hapo ndipo unapata kushawishiwa. Mwili, akili, mawazo, roho inaanza kupigana na wewe, nafsi inaanza kupigana na wewe, kwa sababu umeanza kujiweka sawasawa kwa Bwana. Na vile vile pia surrounding, majirani hatapenda wengine kwa maeneo mengine. Nashukuru Mungu kwa sababu mazingira yote ambayo nimepangisha nyumba, sala yangu haijawahi kuwa kelele kwa majirani. Kwa eneo yangu ya kazi sijasumbua watu kwa sala, lakini kuna maeneo mengine huko pale unashangaa landlord anasikia tu mbaya kabisa. Maombi yako hataki, unastuka nakwambia chukua, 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 chukua pesa zako utafute nyumba mahali kwingine. Utapata mazingira haikutaki, watu hawakuta. Hata kwa huduma utapata wale ambao mnahubiri nao hawakutaki, wale ambao mnaimba nao hawakutaki. Utaanza kusikia watu kwamba you are so spiritual. Kwa nataka niwe physical. I'm already physical. I need that spirit to control my physical. Maana nikibaki katika mambo ya mwili hamtanielewa. Nikibaki katika mambo ya mwili nitadhuru. Wacha nibaki katika roho. Na hiyo wakati napoezama katika roho kwa maombi, when I'm launching myself deeply in the Holy Spirit in prayer, people will not understand you. People will fight you. People will be against you. They will be against your progress. They will be against your business. They will be against your marriage. They will be against your family. They will be against your fiancé. They will be against whatever you're planning. They will be full of envy and jealousy. They will fight you. Environment will fight you. The tempter, the devil will fight you. Hawatapenda kuona unaendelea, kwa sababu maombi ni vita kwao, maombi ni moto kwao. Na ukiona wanaanza kujitenga na wewe, hawakupi nafasi, usihangaike, usifadhaike. Nafasi Mwenyezi Mungu ametayarisha, na hataki ungane na watu ambao ni baridi, watazima moto yako. Jitenge nao. Wakiamua kujitenga na wewe, kaa kando. Kaa kando. Bwana mabwana atatayarisha nafasi, platform mpya kabisa. Ataandaa platform mpya kwa watu wengine ambao hata wenyewe hawajawahi jua Mungu. Wewe sio kwa waliojua Mungu tu, wewe ni kwa mataifa, kwa waliojua Mungu na wasiojua Mungu. Endelea kuomba ukijua maombi ni vita, na kama ni vita, ni silaha pia ambayo inapinga mbinu za adui mwovu shetani. Mazingira yako Mungu ataweka moto, watakapokuja watashangaa, watakuja kuita mchawi, kwa sababu wanapokuja kuroga wanaona Mungu amezingira wewe na moto. Wataona vitu ambao hawaelewi, wataona malaika wameshuka, wataona Mungu ameshuka, wataona viumbe ambao hawaelewi, ambao ni viumbe vya mbinguni, watasikia lugha ambao hawaelewi, watasikia sifa ambao hawaelewi, na watachanganyikiwa. Mwisho watasema wewe ni mchawi. Hata Yesu aliitwa mchawi wa chawi, kwa sababu wachawi na uchawi wao waliona kumbe kuna mchawi mkubwa kuliko sisi, kumbe kuna mtu anaweza ponya viwete, kumbe kuna mtu anaweza ponya wenye ukoma, kuna mtu anaweza peana ndoa wale ambao walikuwa wanaonekana hawezi oa wala kuolewa. Kumbe Mungu anaweza kuinua maskini, kumbe Mungu anaweza kuinua mtu kutoka chini. Na hata wewe ulikuwa mwajiriwa, sawa, unaajiri watu. Mungu kumbe anaweza kuwezesha wewe ambao ulikuwa tu unafanyia watu biashara, umefungua biashara yako. Wataona vitu ambao hawataelewa na watajiuliza kwamba umefanyika nini, maana umefika pale. Lakini swala ni kwamba ukiungana kwa maombi, itakuwa ni vita kwao, itakuwa ni moto kwao, itakuwa ni changamoto kwao, ni tatizo kwao. Lakini ukiendelea kusimama katika Bwana, Bwana hatakuacha. Mi nimeona Mungu akitenda mambo mengi kwa maisha yangu, na zaidi ametenda mambo mengi kwa maisha ya wengi ambao nimekutana nao. Wengine ni wanafunzi wa katekism, wengine nimekutana nao katika maeneo za ibada, wengine wameomba ushauri. Nimekutana na watu mbalimbali, Mungu ameguza maisha yao. Nakumbuka mtoto mmoja tu, wakati nilikuwa nafundisha mahali, niliweza tu kuelekeza kama vile Roho alivyotaka. Nikamwambia, nyumbani kwenu mwambie mama yako wanunue msalaba na wanunue statue ya Bikira Maria Na mweke kama kameza kidogo pale mahali pa kuomba, na kila jioni huwe mkiwasha mshumaa na mnasali rozari. Baada ya watoto wale walipoenda, wazazi wao wakafuata kile ambacho niliwaagiza. Nyumba ile baada ya kama wiki 2 hivi iliibiwa. Iliibiwa majirani wote. Na wale majirani walipoibiwa, nyumba moja tu ndio haikuibiwa. Inspector alipokuja kutembea katika ile plot kuangalia ilifanyika fanyika vipi, kuchunguza na kutafuta wao wahalifu, walipata nyumba moja haikuibiwa. Na alipoingia, kumbe yule inspector alikuwa ni wa imani Katoliki. Akasema, mama, najua kwa nini nyumba yako haikuibiwa. Kwa sababu umeweka maisha yako kwa Yesu Kristo. Kwa sababu umetengea Yesu mahali pa ibada. Kwa sababu umetengea mama yake mahali pa ibada. Ndio maana naamini hii nyumba haikuibiwa, hawakuona hii mlango. Na hivyo ndivyo Mungu anatenda kazi yake kwa wale ambao wanaomba. Hivyo ndivyo Mungu anatenda kazi yake kwa wanaoomba. Hiyo jambo ilitokea tu hapa Kiembeni, one of the altar server. Na mengi na mengi zaidi Mungu anatenda kwa wanaoomba, kwa wanaotambua maombi kama vita na wanaamua kupigana kwenda mbele, kwa sababu maombi pia ni silaha, na aliyepewa silaha anashika silaha na kusonga mbele. Mwanajeshi habebi silaha tu, isipokuwa ameundwa, isipokuwa ameteuliwa, isipokuwa amewekwa sawasawa. Amebeba silaha akijua mimi ni mwanajeshi na mimi niko pale kupiga vita mpaka mwisho. Na ndivyo maana wanapata wanashinda, ndivyo maana analinda nchi, ndio maana silaha yake haina madhara kwake na hata kwa nchi, bali kwa madui wataweza kujaribu kumpinga. Na mimi na wewe pia, unapobeba silaha ya maombi, miinuko itakuwa mwingi, lakini silaha yako Mungu amepiga muhuri, lazima upigane mpaka mbele. Haleluya, amen. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.